الحمد لله نشكره على ما هدانا ونحمده على جزيل نعمه التي أمدنا بها وكفانا، وعند الجوع والعطش أطعمنا وسقانا، ومن ظلمة العدم ربنا أحيانا. هو المجيب الرقيب لنا في دنيانا وأخرانا، تنزه عن كل نقص وزلل سبحانه سبحانه، فكرمه واسع وجوده فياض، ولم يزل ملكا وسلطانا. وأشهد أن لا إله إلا الله ربنا وخالقنا ورازقنا ومعبودنا ومولانا. فيا نفس توبي فإن الموت قد حانا، واعص الهوى فالهوى ما زال فتانا. في كل يوم لنا ميت نشيعه، نحيا بمصرعه آثار موتانا. يا نفس مالي والأموال أتركها خلفي، وأخرج من دنياي عريانا. فما الجواب إذا سئلنا ومولانا شهيد على ما فعلنا، ونحن بين يديه حشرنا، فيجزينا كل ذنب جنينا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله هو سيد الخلق حبيبنا ومصطفانا. اللهم صل وسلم عليه ما آمن به المؤمن وتبعه عيانا بيانا، وعلى آله وأصحابه الذين هم النجوم في العلوم والهداية إلى أن نلقى الله مولانا. أما بعد، إخواني الكرماء وساداتي الفضلاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ninamuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu, anwani ya khutba yangu ya leo ni mwanadamu kukumbuka alikotoka. At-tarikhu madrasa wadhikrayatu fima madha mudarrisun wa muallimun. Historia ni chuo, na chuo hiki ni kikubwa. Anayehitimu kwenye chuo cha historia anakuwa mtu mzuri kuanzia hapa alipo kwenda mbele. Kukumbuka mtu alikotoka, alikuwa nani, alikuwaje, hali yake ilikuwaje, kumbukumbu za hayo zinamtengeneza sana mwanadamu kuwa mzuri. Na mtu kusahau alikotoka, alikuwaje, kwani mwanzo wake ilikuwa vipi hali yake, kitendo cha kusahau nyuma akawa anajijua na anakumbuka kuanzia hapa hapa alipo, mwanadamu huharibika, huona kama maisha ndo yameanza hapa. Na kitendo hichi, innahu manba'u min manabi'il kibri watakaburi amama Allah wa amama khalqillahi subhana. Kitendo cha kughafilika na kusahau historia ya nyuma, alikuwaje mtu kabla ya leo, kitendo hiki ni chemchemu miongoni mwa chemchemu zinazootesha kibri. Mwanadamu mara nyingi akijiona kuanzia hapa, mara hutokea akawa na kibri. Kibri hiki atawafanyia viumbe wenzake, lakini wakati mwingine kiburi chake kitafika mbali zaidi, atamfanyia kibri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa anasahau ni wapi alikotoka. Kwa sababu hii, katika ukumbi wa Qur'an Karim, Maeneo mengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa anatukumbusha tukumbuke tulitoka wapi, tulikuwaje, tulikuwa nani, hali yetu huko nyuma ilikuwa vipi. Kitendo cha kutukumbusha kumbusha amekirejea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba hii nitaisoma aya moja miongoni mwa nyingi ambazo Allah kazitumia kwa ajili ya kutukumbusha mwanzo wetu, tukumbuke tulikuwaje. Allahu Subhanahu wa Ta'ala yakulu falyanzuril insanu mimma khuliqa, falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min madha? Khuliqa min ma'i dafiqin yakhruju min baini sulbi wattaraib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubla sarair ila akhir ma yaqulu maulana. Mwenyezi Mungu Mola wetu anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa. Hivi sasa pengine una afya na Mwenyezi Mungu akuongezee afya, pengine una mamlaka, una cheo huko serikalini, kwenye kampuni yenu, wewe ni mkubwa kwenye mtaa, pengine ndiyo diwani, mkurugenzi, meneja, waziri, na pengine una pesa, wewe ni tajiri kuliko wengine. Usianze kuangalia mamlaka yako leo ukaishia hapa kwenda mbele. Usitizame utajiri wako wa leo ukaishia hapa kwenda mbele, wala usitizame nguvu na afya yako ya leo ukaendelea mbele. Tazama kabla ya leo ulikuwa nani, uko utokako ulikuwaje. Hapa kama una mali, hapana shaka, na ndiyo mara nyingi kabla ya leo ulikuwa maskini. Matajiri wa leo akthari yao ni wale walikuwa maskini kabla ya leo. Pengine una afya njema, lakini kabla ya leo ulikuwa dhaifu, na pengine una mamlaka uliopewa na watu na Allah akayabariki, lakini mamlaka hayo hukuzaliwa nayo, umeyapata hapa duniani. Sasa usianzie hapo, tizama kabla ya hivyo ulikuwaje, ulikuwa nani? Mungu anaanza nyuma kabisa, anasema falyanzuril insanu mimma khuliqa. Angalie mwanadamu kaumbwaje, ni kwa kitu gani kaumbwa, malighafi gani iliyotumika kumuumba. Yani we hapa ulipokaa hivi sasa msikitini, hebu rudisha kumbukumbu nyuma, wewe uliumbwaje? Ni kitu gani ndiyo Allah alikitumia kukutengeneza? Ukikijua, ukikikumbuka, utajua kama hutakiwi kuwa jeuri, ama kwa mali au kwa nguvu au kwa sababu ya utajiri pamoja na mamlaka. Kumbuka mwanzo ulikuwa nani. Unaweza usijue kwa sababu ya kutojishughulisha na mambo ya Allah. Sasa Allah mwenyewe anakusaidia, anasema khuliqa min mai, binadamu kaumbwa kwa maji. Wewe unayenisikiliza hapa na mwingine yoyote atakayenisikia na mimi ninayeongea, tumeumbwa kwa maji. Khuliqa min mai dafikin, ayo maji yanatoka kwa kuruka, ndiyo maji ulioumbiwa. Ukiachwa hapo ukajua tu niliumbwa kwa maji, unaweza kuyapa sharafu nyingi hayo maji. Maji hayo Mwenyezi Mungu kayaeleza, anasema alam nakhluqukum min ma'in mahinin, je, sikukuumbeni kwa maji dhaifu? Mimi si niliwaumba nyie kwa maji dhaifu? Maji dhaifu na sura yake sio nzuri. Ayuhal ikhwa, yale maji yaliyotumiwa na Allah kukuumba wewe, kama yatakuja yakawekwa kwenye meza yako ya chakula, kama hayakuondoshwa utaondoka wewe, kwa namna yanavyokuudhi kuyatizama. Hayo maji ndiyo wewe uliokaa hapa, maji hayo ndiyo wewe saizi ulioketi hapa, chanzo chako ni hicho. Leo usipate kibri kwa sababu ya mali, acha kibri kwa mamlaka. Asili yako wewe ni maji hayo, maji dhaifu kabisa, ambayo kwa hakika hata sura yake sio nzuri. Ndugu Waislamu, mtu mmoja katika watu wenye kibri kikubwa ambaye na yeye alisahau kwanza alikuwa nani. Mtu huyu anaitwa Kisra adhimi Rum.
Kule Rum, mfalme wa Rum Kisra, lilipelekwa jeshi, na kabla ya hapo alipelekewa barua na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaduuhu ila alislami. Bwana Mtume anamwita Kisra asilimu. Mtume akaandika barua, na ilikuwa taratibu ya Bwana Mtume kupelekea mabarua wafalme wengi wa dunia. Barua imeandikwa min Muhammad ibn Abdillahi wa rasulihi ila Kisra adhimi Rum, fa inni ad'uka bidiayati alislam aslim taslam wa illa fa inna alayka ithma alirsiyina wa ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'dhuna ba'dha arbaban min dunillah fa in tawallaytum fashhadu bi anna muslimun. Hii ni barua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amempelekea Kisra. Wafalme wa dola mbili, Fursi na Rum, yaani kina Kisra na kina Kaisar, utamaduni wao ulikuwa na ni kwa sababu ya kiburi chao, na hasa baada ya kusahau wao walikuwa nani. Akina Kisra ukimpelekea barua, ili barua yako aisome, lazima jina lake yeye uliweke juu kabla ya jina lako. Usiweke jina lako kwanza kisha ndo ukaweka la kwake, hiyo barua haisomi. Kwa mfano, unatakiwa kama wewe unaitwa Rashid, sasa unampelekea barua Kisra, uandike hivi: ila Kisra adhimi Rum min Rashidin, ili mradi jina la Kisra ndo lianze kutajwa. Mtume barua yake haikuandikwa hivyo, limeanza kutajwa kwanza jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min Muhammad bin Abdillahi wa rasuli. Imeanza barua ya Mtume hivyo. Imepelekwa barua. Sahaba alopeleka barua anaitwa Abdullah bin Hudhafa as-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu arda, amepeleka barua ya bwana Mtume kwa Kisra. Kisra kapokea barua ile, ameifungua. Alipoitizama imeandikwa min Muhammad ibn Abdillahi wa rasuli. Faqala Kisra, Kisra akasema, man hadha alladhi yuqaddimu ismahu alayya, ndo nani huyu? Huyu ndio mtu gani ambaye jina lake anaweka juu kabla ya jina langu mimi? Nani jeuri huyu? Yani Kisra kwa kuwa amesahau yeye nani, anataka barua uanze jina lake. Famazaka kitaba Rasulillah, Kisra barua ya mtume hakuisoma, hakuisoma hasa, haitakiwi kusomwa kwa sababu jina lake halikuwekwa juu. Akaichanachana barua ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Amerudi mjumbe kwa bwana mtume, amemwambia ya Rasulallahi, inna Kisra mazaka kitabaka. Bwana mtume, nimekurejeshea majawabu. Kisra barua yako hakuisoma isipokuwa kaichanachana. Farafaa an-nabiyu yadaihi ila sama, mtume pale pale akainua mikono yake juu mbinguni akasema, Allahumma mazziq mulka Kisra kama mazaka kitabi. Mwenyezi Mungu nakuomba uchane chane ufalme wa Kisra kama alivyoichana barua yangu, kama alivyochana barua yangu, na wewe chana chana ufalme wake. Naam, baada wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi khilafati Siddiq, lilitoka jeshi, limetumwa jeshi na khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakar Siddiq. Jeshi linakwenda Rumi. Kiongozi wa jeshi mnamjua, Saifullah al-Maslul Khalidu ibn al-Walidi ndiyo kiongozi wa jeshi, wanakwenda kupambana na Kisra. Wameingia kwenye miji ya Rum. Alipowaona wamefika, kile kile kiburi chake kikaendelea. Akawauliza, malladhi jaa bikum, mmeletwa na nini kwenye mji wangu? Malladhi hamalakum ilaina, ni kitu gani kimekuleteni hapa? Khalidi akamwambia, nahnu qaumun nashrabu dimaa nnasi walakad balaghana anna fi ardhikum hadhihi ahla dimaa. Sikiliza bwana, sisi ni watu tunakunywa damu za watu, sisi huwa tunakunywa damu za wanadamu, na imetufikia habari kwamba kwenye nchi yako hapa Ndiyo kuna damu tamu kuliko sehemu yoyote. Kwa hiyo tumekuja kunywa damu zenu. Imma an tuslimu wa imma an nashraba dimaakum, mtachagua mawili hapa, au msilimu au hivi sasa tuanze kunywa damu zenu. Kisra kashangaa, ni mfalme mkubwa, mfalme wa nchi nyingi zinaunda daula ya Rumi. Akamwambia, man anta atajiteru alayya bimithli hadha, wewe ndo nani? Wewe unanijua mimi? Hivi nani kakupa kiburi cha kutoa maneno haya mbele yangu? Wewe ndio nani bwana? Unanijua mimi? Ataarif man ana, anafika man ana, mimi nani? Ndugu Waislamu, swali hili ukimuona mtu yoyote duniani anakuuliza wewe unanijua mimi, amesahau alikotoka. Ili swali hutolewa na ambaye hajijui, maana yake kajihisi yeye ni mkubwa sana, ni mtukufu sana, ana uwezo mwingi sana, ila ule uwezo wake we huujui, ndo anakuuliza unanijua mimi? Ni swali la kijeuri ambalo hutolewa na mtu ambaye hakumbuki alikuwa nani. Khalid kamwambia, naam, aarifuka tamaman, nakujua sana. Taib, mimi nakujua vizuri. Akamwambia, udhkurni, aya nitaje kama unanijua mie ni nani. Akamwambia, anta maniyun jafu, mimi ninavyokujua wewe ni manii iliyokauka, wewe ni manii kavu. Waislamu, manii ndo yale maji yaloumbiwa mtu niliyoyataja mwanzo wa khutba. Wewe ni manii iliyokauka, ni manii tu ndio ninavyokujua, ila hii manii hivi sasa ndo imeota mvi, hii manii ndo imepata mifupa, hii manii ndo imekomaa, hii manii ndo imekuwa mtawala. Wewe nakujua ni manii tu uliokauka. Kama hujijui, anta alladhi nazalta min majra albauli marrataini, wewe ulipita kwenye barabara ambapo haja ndogo inapita, yani ulipita kwenye njia ya mkojo mara mbili. Usione leo wewe ni mfalme, umepita barabara ya mkojo mara mbili. Maratan min sulbi abika ma'an mahina, mara ya kwanza umepita kwenye njia ya mkojo, unatoka kwenye mgongo wa baba yako unaingia kwenye tumbo la mama yako ukiwa maji dhaifu kabisa. Ulipita pale pale unapopita mkojo. Wa maratan min batni ummika tiflan wa janina, na mara ya pili umepita kwenye njia ya mkojo ukiwa mtoto mchanga unazaliwa. Wewe ndo ninavyokujua mimi hivyo. Kisra akamwambia, lakad kafa aljawab, jawabu limetosha. Wal ana nantakilu min alkalami ila alqitali, sasa kwa maneno haya na kwa lugha hii maneno yamekwisha, hatufai kuendelea kuzungumza. Sasa tuhame kutoka kwenye maneno tuhamie kwenye vita. Sasa ni kupigana panga. Hebu nambieni Waislamu, hivi alivyoambiwa si ndio sawa? Alipoambiwa wewe umepita kwenye njia ya mkojo mara mbili, huu ndio ukweli huu. Ndio ukweli wenyewe. Mara ya kwanza unatoka mgongoni kwa baba kama Allah alivyosema, yakhruju min baini sulbi wataraib, umetoka mgongoni. Mara ya pili umezaliwa hujui kitu, ni kitoto kichanga. Huu ndio ukweli alioambiwa, lakini kwa sababu hapendi kuona alitoka wapi, anasahau mwanzo wake. Kisra aliamua kubadilishwe mambo kutoka maneno sasa vije vita, na vita vilisimama. Vimepiganwa vita siku 7 mfululizo bila ya kupumzika hata dakika moja, usiku na mchana, usiku na mchana, vinaongozwa na Saifullahi Taala Khalid bin al-Walidi. Ndugu Waislam, ukiona unasahau ulikotoka unakuwa mtu mbaya sana unavyokwenda. Unakokwenda hakuwezi kuwa sawa kama unasahau ulikotokea. Lazima ukumbuke ulikotoka ili uwe mtu mzuri huko ambako unakoelekea. Wazungu mashuleni wana maneno mengi, lakini katika jumla ya maneno yao wanamkataza mtu kukumbuka yaliyopita. Wanasema let the past be the past. Don't waste your time to think about the past, because thinking the past is absolutely wasting the time for nothing. Wazungu elimu yao hiyo. Yani ukikaa unawaza ulikuwa nani, unawaza mambo ya nyuma, unaupoteza muda wako bure. Yani usichezee muda kufikiri yaliyo nyuma, wache yaliyopita yawe yamepita, Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unamtaka mtu awe anakumbuka alikotoka. Kumbuka ulikuwa mdogo ukaanza kusaidiwa. Kumbuka ulikuwa hujiwezi, ulilelewa. Kumbuka wewe ulikuwa huna kazi ukapewa kazi. Ulikuwa huna cheo ukapewa cheo. Kumbuka ya nyuma ili uwe na adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uwe na adabu na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke yoyote aliye kwenye ndoa akumbuke kabla ya kuolewa na yeye alikuwa hajaolewa. Awahurumie na awaombee dua wanawake wenzake ambao bado hawajapata ndoa. Asisahau kama naye alikuwa hana mume. Kila mtu akumbuke alikotoka. Na hapa kwenye eneo la wanawake nina neno ya subhanallah, wako wanawake anajua hasa kwamba mume wangu mzinifu, na pengine wanawake anozini nao huyu mke anawajua. Anajua mtaa wa pili mume wangu ana mwanamke anafanya naye zina. Ukienda kijiji fulani mume wangu ana mwanamke, inapita zina. Lakini mwanamke huyu kwa sababu kasahau kwamba na yeye alikuwa hana mume huko mwanzo, wanawake husema, au wanawake wa nje mwache tu, wataishia huko huko, lakini hamna atakayeingia humo. We mwache hangaike tu, lakini mwanamke atakayoingia ndani humo hayumo. Yani kana kwamba huyu mke ameridhika mmewe awe mzinifu. Kila akiwa mzinifu mme wake sio shida, shida ni mumewe kwenda kuoa. Akenda kuoa ndio tatizo. Unataka kunivurugia nyumba, umesahau tulikotoka. Akioa mume ndo anakumbuka walikotoka. Umenioa hatuna kitu, tumeanza maisha mimi na wewe, umeanza kupata vigari leo ndo unatafuta watu kutumia nao, hujui tulikotoka. Maswali ya tulikotoka huyu mke hana, wakati zina inaendelea. Mume akitaka kuoa mke ndo huuliza mambo haya. Kila mtu akumbuke alikotoka. Ukiwa kwenye ndoa kumbuka ulikuwa huna mume, na huyu mume kakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akitaka anakunyang'anya. Na wewe leo ulioa, hata wewe zamani ulikuwa huna mke. Kwani we mpaka ukaoa ulimpa nini Mungu? Kwani mpaka akafurahi akaona kwa ulichomfanyia zawadi yake akupe mke uliye naye? Allah umempa nini kwani? Na huyu ambaye hajaoa ametenda kosa gani mpaka adhabu yake iwe ni kunyimwa mke? Na kila mtu eneo lake ajiulize. Wewe kama una afya leo, huna maradhi, jiulize hii afya, kwani umetoa gharama gani mpaka Allah amekupa afya njema? Wewe huumwi popote, umemfanyia nini Mungu kikubwa? Akasema zawadi yake huyu nampa afya njema. Ukiwa una afya njema, uwe na adabu na Mwenyezi Mungu. Sasa uwahurumie wagonjwa, kwa sababu na wewe ni mgonjwa wa kesho. Ukiwa leo una mali, zamani ulikuwa huna, wakumbuke na uwahurumie maskini wa leo. Huwezi kuhurumia watu kama unasahau ulikotoka. Kila tajiri aliyesahau nyuma hana huruma na watu wa leo. Anaona mambo yameanzia hapa, hawezi kusaidia wenziwe. Ikiwa we ni shekhe, na najua mashekhe mko hapa, bila shaka unajua na we hukuwa shekhe vile vile. Inna Allaha akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah kakutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamjui kitu. Hakuna aliyezaliwa anajua, wote mmezaliwa hamjui. Ingawa ilmu ziko za aina mbili, na ndio namaliza khutba yangu. Kuna ilmu aina mbili, hunaka ilmani, ilmun asliyun wa ilmun muktasabu. Kuna elimu ya asili na kuna elimu ya kuchuma. Elimu ya asili anaitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ni elimu ambayo mwanadamu kaipata bila kusomeshwa na mtu. Mwalimu wa elimu hiyo ni Allah mwenyewe. Hii ni elimu ya asili. Mimi nimeitoa wapi elimu hii? Aina wajadtu hadha ya ikhwa? Yaqulu subhana Ar-Rahman khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Ar-Rahman anzala al-Quran khalaqa al-insan thumma madha allamahu al-bayan. Piga mstari hapa kwenye neno gani? Allamahu al-bayan. Kuna mambo kwa kufundisha Allah mwenyewe. Wa ana utikum baadhi al-amthila. Ulipozaliwa mama yako kakupokea, Akakuweka kifuani, akatoa chuchu ziwa lake akakutilia mdomoni. Ulipopokea ziwa la mama, muda huo huo ukaanza kuvuta, unanyonya yale maziwa. Nani alikufundisha siku hiyo kwamba usipoyanyonya yale maziwa hayaji? We ulisomeshwa na nani elimu ile? Kwa nini usikae ukasubiri yaje yenyewe yale maziwa? Aliyekufundisha kwamba maziwa haya ili uyapate alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ziko elimu chungu nzima. Mtoto mdogo akianza kushika vitu, kwa kuwa mahitaji ya kwanza ya mwanadamu ni kula, mtoto kila anachochukua anataka kukila, na anapopeleka ni mdomoni. Mtoto hapeleki vitu masikioni. Aliyemwambia we mtoto mahala pa kupeleka vyakula ni mdomoni, nani kamwambia hayo? Khalaqal insana allamahul bayan. Na mwisho katika hii mifano, wachukue watoto wawili wachanga, mtoto mchanga wa kiume na mtoto mchanga wa kike, uwafungie ndani, uwaingize ndani, iwe haingii mtu isipokuwa wewe peke yako. Unawapelekea chakula na mahitaji. Wewe walee tu watoto hawa, watakuwa wanaendelea kukua, wataendelea kukua na kuthibitishia kuna miaka itafikia, siku moja utamkuta huyu wa kike ni mjamzito, utamkuta huyu mtoto wa kike ana mimba. Kama huamini jaribu. Sasa tunajiuliza, aliyewafundisha taratibu za kufanya mpaka huyu wa kike awe na mimba ni nani? Kwani kuna chuo gani duniani ambacho kimewekwa watu hufundishwa tendo la ndoa? Hicho chuo kiko wapi? Nani ameenda chuoni aenda kusomeshwa? Ukiwa na mke wako hivi, pita njia hizi, mitaa ni hii, chochoro huu usipite. Kakufundisha ni nani? Ar-Rahman khalaqal insan allamahu albayan. Sasa kuna elimu ya kuchuma, elimu ya kuchuma mpaka uende kwa watu ukapige magoti, udhalilike, uteseke, uwe mtumwa, uwe dhaifu, baadaye huko ndiyo na wewe uweze kuitwa shekhe. Ukisha kuwa shekhe, usisahau ulikotoka. Usiwadharau wasiojua, usiwadharau wajinga, usiwe na kibri mbele yao. Kila ukiwa shekhe na ukakumbuka ulikotoka, utajikuta kumbe we ni mtumishi wao, we unakuwa ni mtumwa. Watu wote we ni mtumwa wao. Mashekhe wote utakayemuona ana kibri amesahau alikotoka. Binadamu kumbukeni mlikotoka, vijana kumbukeni mlikotoka, wazee kumbukeni mlikotoka. Kila mkikumbuka mlikotoka ndiyo darsa. Wanawake kumbukeni mlikotoka, na kila mmoja akumbuke alikotoka, ndiyo maisha yatakuwa sawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما عليه متصلتان باقيتان متلازمتان إلى يوم نلقى الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا اجعلنا من الراشدين، واجعلنا من المفلحين، واجعلنا من الفائزين، واجعلنا من أوليائك، فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصر بنا في خير مسار، واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار، يا كريم يا رحيم يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.